Okay, basi moja kwa moja hadi katika sehemu ya 28 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice.
Benim dükkanda biraz işim var.
Okay.
Canım bu arada.
Basi nilimwambia mimi naingia store kwa sababu hii ndio sehemu ambayo huwa nafanyia kazi zangu hapa. Kumbuka katika episode za mwanzo mwanzo nilikwambia kazi ambayo anafanya Ali, yeye ni IT, yani kazi yake ni kurekebisha kompyuta, simu, vifaa vyote vya kompyuta. Tunasema zile all five generation of computer, basi Ali anaweza kukurekebishia vizuri kabisa. Yani hapa nazungumzia mpaka zile microcomputer nikimaanisha simu.
Bekle.
Basi Ali yeye yuko njema zaidi kwenye kazi hizo.
Beni dükkanda bekleyebilirsin istersen.
Ambaye basi kama vipi unaweza kumsubiria nanio Tukcha hapa. Ambia kweli?
Yani.
Basi sawa, nitasubiria mpaka pale Tukcha atakapokuja. Basi vizuri, karibu. Alimkaribisha sehemu yake ya biashara Sevda, kwa sababu Sevda alimwambia anamsubiria Tukcha. Lakini wakati wanaingia katika ile store ya Ali, mamake Duygu alikuwa anashuhudia mchezo mzima jinsi unavyoendelea. Meral
Belliydi ama. Belliydi. Ne size söyledim değil mi?
alimwambia binti, kila kitu kiko wazi.
Senin o diye dağ taş diye
Yaani nimeshuhudia kwa macho yangu Mwalimu Ali akiwa na yule binti.
o kıza abone olsun.
Aisee, wanapendana, yaani wanaendana kabisa. Mama, hivi unataka nini kutoka kwangu?
Şey anne.
Mimi nitake nini zaidi?
Senin gözünü açmak için daha
Ninachotaka mimi ufungue macho yako. Achana na Ali, Ali anampenda Sevda na wala si wewe.
göz göze geziyorlar, haberin var mı?
Yaani wanatembea mtaani wakiwa wameshikana mikono bila aibu yote. Ali na Sevda?
Aslı'yla Kerem.
Basi Aslay na Akram. Maki nakwambia ni Ali na Sevda, uniamini.
Hocaya bu kız seni seviyor.
Nilikwambia Mwalimu Ali anampenda yule msichana na wala si wewe.
Görecektin öyle.
Yaani unaonekana una furaha kabisa. Alafu umekaa kaa tu hapa.
Benden ne istiyorsun?
Hivi mama, unataka nini kutoka kwangu?
Benden sen ya benim
Nia yako nini? Unapenda kuniona nikiwa sina furaha, si ndio?
Nereden çıkarıyorsun bunları?
Hivi unanichukuliaje lakini?
Çıkaracağım.
Nikuchukuliaje vipi? Wewe ni mwanangu.
Duruyorum sana. Kızım sen git kendine.
Lazima nikufungue macho yako. Kama unabisha nenda kawaangalie.
Git bak. Hocanın dükkanının oradalar.
Wako huko full mahaba, wako store huko, nenda kawaangalie.
Git bak.
Nenda. Basi Duygu ilibidi aende akahakikishe, je, ni kweli anachozungumza mamake kwamba Ali yuko na Sevda, msichana ambaye hampendi zaidi, msichana ambaye anahisi anachukua nafasi yake.
Gözlerinle.
Basi Sevda katika store ya Mwalimu Ali akawa anashangaa shangaa.
Nereden kaldı mı ya?
Aliweza kuona ile kaseti ya zamani. Sasa jamani, hii bado ipo tu, inafanya kazi.
Bakalım.
Ambia okay, unaweza kujaribu. Basi Sevda alitafuta tape moja kisha akaweka kuona kama inafanya kazi au la. Basi likuwasha kitu imo. Aliweka mziki fulani hivi kama mwambao hivi. Anasema mikono yangu iko tupu na usije ukaniacha mpweke. Angalau nikuone hata kwa mara ya mwisho tu. Macho yako yakiwa yamejazwa full machozi. Naomba nikuone japo mara ya mwisho. Haya si maneno yangu, ni mziki fulani hivyo mwambao unapigwa. Ali na Sevda akiwa anaburudika, lakini Sevda hisia zikimpeleka mbali zaidi. Anasema hata wale shore ndege wazuri hawaimbi tena siku hizi. Madirisha yakiwa yamejazwa maua. Muda huo Duygu anakuja, anawashuhudia watu wakiwa wanasikiliza mziki wa mahaba. Watu wawili ambao hampendi kabisa Sevda. Anahisi huyu ndiye ambaye anaichukua nafasi yake. Nyimbo inaendelea kutuambia kwamba soko liko tupu. Duygu baada ya kuona hivyo ilibidi ageuze na kutaka hata kuzungumza nao. Lakini kiukweli ni kwamba Ali na Sevda bado hawajaingia katika mahusiano. Mziki ulimpeleka mbali Sevda, akajikuta anasinzia na kilevi cha mapenzi kikiwa kinamlewesha zaidi. Nakwambia Duygu amerudi huku. Chozi linamtoka binti. Mama anamwambia mwana kuyataka mwana kuyapata. Umeshuhudia eh? Mziki unatuambia kwamba lile penzi tamu na penzi zuri zaidi. Mtu ambaye ana upendo usiyekuwa na kumbukumbu. Hatimaye nimekupata, ni wewe ambaye nilikuwa nakutafuta miaka yote. Yote ni vya kwako, nipo kwa ajili yako.
Tunarudi upande wa Yugari, tunamwona ana zile picha ambazo Sevda alikuwa anapiga kwenye photoshoot kule. Hapa naanza kushtuka, sija kama mchezo mzima Yugari ndiye ambaye alikuwa ameupanga. Macho yako yakiwa yamefunikwa na machozi.
Vermişler patron.
Sinan tayari ameshaenda katika mtaa ambao wale anazuia watu wasiuze madawa ya kulevya. Yugari alikuwa anapewa taarifa na Sap. Nakwambia Yugari, kilevi cha mapenzi la Sevda kimemlevya, usikii wala aoni. Yaani anajihisi yuko katika dunia nyingine kabisa. Yaani hizo ni picha tu. Sasa sipati picha siku akiwa naye yuko naye hivi live live yani. Yaani Sevda akawa kwake, sijui atakuwaje. Lakini moyo wa Sevda huko kwa Ali. Umwambii kitu hapa. Anaweza kakesha. Basi wakati Ali anachukua kitu fulani hivi, picha yake iliweza kudondoka. Ile picha ya utotoni kati yake yeye pamoja na Suleiman, yanamaanisha pilot. Ambia watoto ni wake nani?
Kardeşim.
Akaambia niko mimi pamoja na ndugu yangu. Aisee, kwa huyu mdogo dogo ni wewe huyu? Ambia yes. Huyo ni mimi bwana. Lakini baadaye akajishtukia baada ya kuona Ali anakuwa kama vile na huzuni hivi. Alitazama ile picha kisha akamwambia, unajua nakuonea huruma sana.
Bulursun.
Nasikia huzuni kwa kakako ambaye alipotea. Lakini insha Allah najua Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi, utampata kakako. Unajua muda mwingine huwa anavuta picha.
Herhalde.
Kwa mfano Sinan ndo angekuwa amepotea hivi. Aisee, ningechanganyikiwa kabisa.
Tamam.
Ambaye nashukuru. Lakini usifikirie sana kuhusu hilo.
Sana böyle şeyler
Sevda anamwonea huruma Ali, na huruma hii inakuja kwa sababu tayari ana hisia za kimapenzi juu ya Ali, lakini pia ni mtu ambaye anamsaidia sana, amejitoa kwa vingi, kwa hali na mali. Moja kwa moja tunakuja nyumbani kwa Yugar, mwamba mwenyewe. Mara gari ya anko inaingia, range fulani hivi ya maana sana. Wa kwanza kushuka alikuwa ni anko, alafu kuna mwamba mwingine unafika, sijui ni nani huyo, lakini kwa buti hii au lazima atakuwa kaka jambazi tu. Naam, huyu ndo mtu ambaye aliletwa kwa ajili ya kumuua Ali. Yugari mwenyewe akakubali, akasema naam, hiki ni chuma. Jamani, shababi kweli kweli, yani si haba tunasema.
Sinan Ali'nin
Sinani ameshaanza kuuza yale madawa katika mtaa wa Ali.
Güzel.
Anambia vizuri vizuri sana.
Sıran geldi kepçe.
Kipche, huyu jamaa anaitwa Kipche. Anambia Kipche, sasa moja kwa moja nenda katika eneo, hakikisha kwamba Ali anamuona Sinani anauza madawa ya kulevya na kumfukuza.
Sinan'ı toz gördüğünden sonra kaldır, öldüreceğin yere.
Then baada ya hapo utamchukua Sinan, utamuua, na baadaye tutammalizia na Ali pia. Kwa hiyo mpango ulishapangwa muda mrefu. Sinani anafanya hii biashara bila kujua kwamba ni mtego ambao amewekwa. Yaani amewekwa vile ni chambo, kama vile chamvi ndani ya samaki. Yaani kwamba wacha aliwe lakini tumnase samaki. Kweli alianza kuuza zile bidhaa na wateja walikuwa wanakuja. Lakini kuna hao watoto wa mtaani waliweza kumuona Sinani akiwa anauza madawa ya kulevya kwenye mtaa ambao Ali amezuia. Hakuna mtu anayeruhusiwa kufanya biashara hiyo. Aidha ukikamatwa utakufa wewe pamoja na aliyekutuma. Basi yule dogo ambaye alinunua madawa ya kulevya, ilifika muda akawa tayari ameshamchanganya. Basi akawa anatembea na yumba yumba hivi.
Neden böyle?
Yaani ile mimi nataka kulewa.
Hop düşeceksin kardeşim.
Lakini Yugara aliweza kumuona, ambia brother usitembee hivyo utadondoka.
Yürüme.
Lakini kashalewa tayari. Basi anatembea tu mbele moja nyuma, ya tatu kushoto kulia, hivyo ili mradi anaenda.
Düşme.
Alipofika mbele alitaka kudondoka, lakini akaambia utadondoka kaka.
Tutundu. Düştü.
Lakini baadaye alidondoka. Na alidondoka karibu na ofisi ya Ali, na Sevda alikuwepo hapo.
Çeksin dedim. Düştü.
Ambia brother, kaka, nini kimetokea?
No. Demiştim düştü.
Huyu mtu alikuwa na yumba yumba, nilimwambia atadondoka, hatimaye akamdondoka chini. Lakini Ali alivyoweza kumcheki vizuri, aliweza kujua mtu huyu ana nini. Aliambia Sevda, hebu piga simu ambie yule siweze kuja mara moja haraka sana. Kaka, amka basi.
Uyan. Uyanmıyor hocam.
Mbona amki mwalimu?
Kardeş uyan.
Kaka amka. Huku tunarudi nyumbani kwa mzee Coxa, anapiga simu ya Sevda, Sevda apokei simu.
Sen bu çocuğu akşam eve erken gel.
Hivi ulimwambia kwamba arudi mapema kweli huyo?
Köksal olur mu?
Nilimwambia mume wangu, nilimwambia arudi mapema.
Nerede?
Sasa yuko wapi? Yuko wapi?
Of, bu çocuklar beni öldürecek.
Yaani watoto wataniua mimi.
Köksal bir dur hemen.
Koksali, usipaniki basi.
Gel. Bir saat.
Tulia kwanza.
Gelirler.
Hatakuja. Kwani hofu ya nini?
Bak,
Sikiliza, Eyali, kama Sevda asipokuja au kama yuko na yule mtu, na kuhakikishia utanijibu maswali yangu yote.
Kardeş uyan.
Basi watu walianza kukusanyika wakimwangalia yule dogo ambaye alikuwa ametumia madawa ya kulevya na amemvuruga zaidi. Yudavad, usimzungushe shingo basi.
Uyuşturucu bu.
Unajua huyu mtu amepoteza fahamu kutokana na kutumia madawa ya kulevya.
Geliyor.
Nimeshaita ambulance tayari. Mara mama yake alikuwa anakuja. Jamani mwanangu, mwanangu, my son. Mwanangu.
Ablacığım sakin ol.
Na mama tulia. Nimeshaita ambulance, kwa hiyo muda wote nitakuja kumchukua. Na kweli ambulance ilikuwa inafika, basi moja kwa moja alifanya fasta fasta kumchukua kuweza kuokoa uhai wake.
Aç gözlerini anne.
Fungua macho yako mwanangu.
Abla gel.
Dada tafadhali pisha kwanza. Basi alimchukua dogo na kumpakiza kwenye machela moja kwa moja kwenye ambulance. Hiyo ni safari moja kwa moja hospitalini, anapelekwa kwenda kutibiwa.
Kim sattı bu lanet?
Nani ambaye aliuza madawa kwa huyu mtoto?
Yaşar.
Yashar?
Hocam ben
Hapana, sio mimi mwalimu, nakuapia. Mimi nishaacha hiyo biashara, sifanyi tena.
tanımadığımız
Kuna watu leo wanafanya biashara kule. Sasa kwa nini hakuniambia muda wote? Sasa vina kavena wametumwa hivi.
Sen dükkanla ben geliyorum.
Sevda, unanisubiria hapa. Nakuja sasa hivi. Basi ilibidi Ali aende akamtafute huyu anayeuza madawa ya kulevya. Laiti Sevda naye angeenda, angemshuhudia kaka yake ndiye anayeuza. Wateja wanazidi kusogea, wanazidi kuongezeka. Wanatoa pesa ili waweze kupewa kete.
Oradalar.
Ame mwalimu yule pale. Basi Ali alimuona Sinani anauza. Kumbuka mpaka saizi hajui kwamba Sinani ndiye kakake Sevda, kwa sababu alitaka kukutana lakini bahati mbaya haikufanikiwa hiyo. Kwa hiyo anaenda kumkamata mtu ambaye hamjui. Sinani alipoona watu wanakuja, akawa anazoa kama anataka kuondoka hivi.
Kardeş.
Oya kaka, njoo kwanza.
Gel.
Niache bwana, wewe nani?
Gel.
Akamkunja akamweka pembeni.
Oluyor. Dur.
Kaka nini? Tulia. Akampiga sacha akamkuta na kete kadhaa zimebakia. Hii nini?
Kaç.
Nani amekutuma?
Kim saldı seni sokaktan?
Niambie nani amekutuma kuuza dawa hizi? Wewe ni nani?
Sen kimsin?
Niache bwana. Anaongea bila kumjua kwamba huyu ndiye Ali.
Bu laneti bu da sattı.
Wewe unafikiri ni rahisi hivyo? Mimi naua yeyote anayeuza madawa ya kulevya na ambaye amemtuma mtu kuuza madawa ya kulevya. Nani amekutuma?
Düş önüme.
Nifate.
Düş önüme.
Twende nimekwambia. Lakini Sinani alipokonyoka na kukimbia, toka spidi sana, aliambia Yudavad, nenda upande wa pili, mimi namfuata huko.
Bir daha verme. Sen önüne çık.
Kwa ilibidi Ali aanze kumfukuzia Sinan. Anamfukuzia shemeji yake bila kujua kwamba huyu ndiye Sinan. Bas Yudavad alifika sehemu ambayo aliambiwa amsubirie, lakini bahati mbaya sijui nzuri, kuna dogo alikuwa anauza leso. Alimwambia nauza leso kaka.
Bu.
Anambia hivyo wewe huna nyumba? Ninayo, lakini nauza leso nipate pesa ninunue maziwa na kwa ajili ya mdoli, kwa ajili ya kakaangu. Basi Yudavad alivyoona hivyo, ilibidi aingie naye ndani kwenye duka la kuuza vifaa. Lakini kumbe wakati anaingia Sinani pia ndo alikuwa anakuja. Laiti angebaki hapa basi angemkamata Sinani. Kwa hiyo Sinani aliweza kupita bila ya kukamatwa. Ali anafika hapa aitegemea pengine atakamatwa hapa. Anashangaa muoni Yudavad wala muoni Sinan. Ameenda wapi huyo? Mara Yudavad anatoka nje.
Hocam.
Mwalimu.
Hocam.
Okay, na hapo tunakamilisha sehemu ya 28 ya Love and Secret, na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice, Supernatural Voice. Cha msingi unaweza ukaingia YouTube na ukanisearch kwa jina la Mapi DJ. Then baada ya hapo subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili tunapoweza kuweka episode zingine basi uweze kupata notification ili uweze kuburudika zaidi na vichupa vingine vikali kutoka MVC Magic Voice Crew. Moja kwa moja tuende katika sehemu ya 29 ya Love and Secret.